Ya kwanza kabisa katika mwaka huu mpya 2020, jina la Mungu liweze kutukuzwa kwa ulinzi wake. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, tuna somo zuri zuri ajabu lenye kichwa kisemacho
Kujitoa wakfu leo, njia ya haki ni uzima.
katika kitabu kile cha Mithali 12 mstari wa 28, Biblia inaeleza ya kwamba
Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.
mwaka mwingine unaanza na kufunua kurasa ambazo hazijaandikwa mbele yako. Malaika anayetunza kumbukumbu anasimama tayari kuanza kuandika. Matendo yako ndiyo yataamua nini kitaandikwa na malaika. Unaweza kufanya maisha yako yajayo kuwa mazuri au mabaya, na hii itaamua endapo mwaka huu ambao ndio kwanza umeingia kama utakuwa mwaka mpya wenye furaha. Hili lipo ndani ya uwezo wako kufanya hivyo kwa ajili yako mwenyewe na wale wanaokuzunguka.
Ruhusu uvumilivu, mateso ya muda mrefu, ukarimu na upendo kuwa sehemu ya maisha yako. Na mambo yote yaliyo safi, ya kupendeza na yenye ripoti nzuri yatazaliwa maishani mwako. Malaika wa Mungu wanasubiri ili wakuoneshe njia ya uzima.
Amua sasa katika mwanzo wa mwaka huu mpya kwamba utachagua njia ya haki, kwamba utakuwa mwenye bidii na moyo wa kweli, na kwamba maisha yako hayatakuwa na dosari. Songa mbele ukiongozwa na malaika wa mbinguni. Uwe na moyo mkuu, mwenye juhudi, ukiruhusu nuru yako iangaze, na maneno ya kuhamasisha yafanya kazi kwako. Na waandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu.
Kama utajitoa wewe mwenyewe kwa Kristo, utakuwa miongoni mwa wanafamilia ya Mungu. Na kila kitu nyumbani mwa Baba kipo kwa ajili yako. Hazina zote za Mungu zimefunguliwa kwako, zote katika dunia hii ya sasa na ile inayokuja. Huduma ya malaika, zawadi ya Roho wake Mtakatifu, wafanyakazi kwa ajili ya watumishi wake wote ni kwa ajili yako. Dunia na vyote vilivyopo ndani yake ni vyako, kwa kadri itakavyokupendeza. Hata uadui wa yule mwovu utakuwa ni baraka kwa kukuelekeza mbinguni. Kama utakuwa wa Yesu, vitu vyote ni vyako.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha leo, tumebarikiwa sana kwa kuwa nawe. Mungu azidi kukubariki katika mwaka huu. Ulikuwa nami Jafet Rabiet pamoja na
Kwenye hatari.
wote kutoka TUCASA KCMC. Mungu akubariki.
Mungu akubariki.